Pote pale ulipo, karibu sana, ungane nami moja kwa moja. Taarifa ni nyingi kwelikweli, lakini acha tukujuze kwanza kuhusiana na swala la usajili. Utafahamu kwamba tarehe 19 bodi ya ligi kuu Tanzania bara iliweza kufungua dirisha kwa ajili ya msimu wa 2021 2022, hii ikiwa ni rasmi tayari kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na hii ni mara baada pia kila kitu kuchukua nafasi kwa maana ya namna ambavyo uhalisia unavyokwenda, kwa maana ya timu zote zinaanza kuonesha nia kusajili baadhi ya wachezaji. Mpaka hivi sasa Azam wameshakamilisha kwa wachezaji watatu ambao wamewatangaza, ikiwemo wa Zambia wawili, lakini pia ikiwemo Mtanzania mmoja, namzungumzia Wanyama ambaye ametokea, alikuwa Ruvu Shooting akaenda katika klabu nyingine, na mwisho wa siku pia tayari alitoka Namungo akaenda Ruvu Shooting, na ndivyo ametoka Ruvu Shooting ingawa mchezaji huru amejiunga na Azam hii leo ameweza kutangaza. Lakini Young Africans walishatangaza na picha zimeshakwisha kusambaa kwamba tayari wamemalizana na mchezaji kutoka pale DR Congo na AS Vita Club ambayo kwa kiasi kikubwa amekuwa na partnership nzuri na Young Africans. Ukitazama Tuisila Kisinda, lakini pia mwenzake Tonombe Mukoko wamekuwa miongoni mwa wachezaji ambao pia walifanya vizuri na kuweza kusajiliwa. Kwa hiyo pia tayari Shabani Jumaa amekwisha kumalizana nao na hivyo mkataba umekwisha. Kwa hiyo baadhi ya timu zimeanza kuonesha nia, lakini hapa nyumbani pia tumepata taarifa kwamba huenda Simba na Young Africans zikaanza kunyang'anyana tonge mdomoni. Hii ni kutokana na taarifa ambazo nimezipokea hivi punde, na imefichuka kwamba Young Africans wamepeleka mkataba hotelini, Simba wametuma tiketi ya ndege ili aweze kutua Dar es Salaam. Ukumbuke ligi kuu Tanzania bara imemalizika na Simba ndio waliibuka kuwa mabingwa, namba 2 wamesimama Young Africans, namba 3 wako Azam, Biashara United namba 4, ambao hao wote ni washiriki wa kimataifa. Kombe la shirikisho timu mbili, kombe la klabu bingwa barani Afrika ziko timu mbili, kwa maana Simba pamoja na Young Africans zitakwenda kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia kuna kombe la shirikisho katika michuano ya CAF ambayo tayari imeshakwisha kutangazwa Septemba, itakuwa ni Azam pamoja na Biashara United. Sasa Kibu Dennis miongoni mwa mastrika wa hapa nyumbani nchini Tanzania anatoka klabu ya Mbeya City ametangazwa rasmi kwamba huenda akatoka katika klabu zote hizi mbili katika ya miamba hawa, mmoja kati yao huenda akawini deal. Hii ni kutokana na vuta ni kuvute ambayo imepatikana katika pande zote mbili, ikiwa ni upande wa Young Africans ambao wenyewe wamepeleka mkataba hotelini, huku Simba wakiwa wametuma tiketi ya ndege ili aweze kutua Dar es Salaam waweze kumalizana naye. Unaambiwa kwenye sakata la usajili, mshambuliaji wa Mbeya City Kibu Dennis mara baada ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya Biashara United, Young Africans walimpelekea mkataba hotelini ili jamaa asaini. Akawavutia waya Simba kuwauliza je, wako tayari? Simba wakamtumia tiketi ya ndege na jamaa akatua mjini Dar es Salaam tayari kuweza kuona namna gani ambavyo anaweza kuendelea mbele kumalizana na miamba hawa wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao hii ndio taarifa iliyokuwa ikitajwa tangu hapo awali kwamba huenda miamba hao wakamalizana naye, na mwisho wa siku pia likawa dili jipya ambalo likakamilika na Simba kuongeza, kwa sababu wanao mkataba dhidi yao na Chazi Lamfia ambaye anatarajiwa pia kurejea kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo wanaongeza idadi ya wachezaji wa nyumbani kwa maana wazawa, ukiachana wa kigeni ambao idadi tayari imetosha, na hivyo huenda kaachwa mmoja au wawili ili kuongeza wengine. Na kocha Didi Gomes da Rosa ndiye ambaye anaonekana kuwa ametoa tamko hilo kwamba anamhitaji Kibu ambaye alimuona kwenye timu ya taifa ama majukumu ya timu ya taifa ya Taifa Stars pindi ambapo alicheza na Malawi katika mchezo wa kirafiki alifanya vizuri sana. Imeelezwa kuwa mabosi wa Simba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho kuweza kukamilisha dili hili la mshambuliaji wa Mbeya City Kibu Dennis. Mshambuliaji huyo pia alikuwa anatajwa kuwa kwenye rada za Young Africans, inaonolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi. Ilikuwa anatajwa kuwa ni kwenye hatua za mwisho kabisa kukamilisha dili hilo la nyota huyo ndani ya Mbeya City. Nyota huyo ametupia mabao yapatao 7, ametoa pasi 3 za mabao na hivyo kushiriki kwenye mabao 10 akikamilisha dili lake la kujiunga na Simba. Ana kazi ya kupambana na kupenya kwenye kikosi cha kwanza, kwa kuwa pia atakutana na washambuliaji wenye ushikaji mkubwa na nyavu kwa maana rafiki. Kumwangalia Meddie Kagere MK14 amaliza akiwa na mabao yapatayo 13, lakini pia Chris Kope Mutshimba Mugalu anamaliza akiwa na mabao 15. Huku pia John Raphael Bocco ambaye ndo kinara alikuwa na mabao yapatayo 16 na ndiye aliyechukua kiatu cha dhahabu ama Golden Boot. Uwepo wa John Raphael Bocco mwenye mabao 16, Meddie Kagere mwenyewe amemaliza na mabao 13 kama alivyokujuza Chris Mugalu ambaye pia amemaliza akiwa na mabao 15, na kutamfanya awe na kazi ya ziada ya kuwa chaguo la kwanza kwa kocha mkuu Didi Gomes da Rosa.
Hivi karibuni pia ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara aliweka wazi kwamba wamekamilisha usajili wa nyota watatu ambao pia watatambulishwa hivi karibuni. Hii ni taarifa ambayo bado nitaendelea kukujuza moja kwa moja ni kitu gani kinachoendelea huko Jangwani, lakini pia huko Kariakoo kwa miamba ya soka wanalunyasi wekundu wa Msimbazi Simba na kile ambacho kitachukua nafasi moja kwa moja. Endelea kutufuatilia kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, kama tayari nikwambia shukran sana. Naitwa Kevin Novat, ungana nami tena wakati mwingine panapo majaliwa.